Yes, nipe tano nikupe tano alafu tuwe fresh au vipi? Nipe tano iko hapa kuhakikisha kwamba weekend yako imekuwa safi na una enjoy, unajua zile baada ya mchakato of course wa wiki nzima, kazi na nini, umechoka na ushatoka zako sehemu ya ibada na umetulia tulivu ukisikiza nipe tano. Sasa inabidi tuhakikishe pia au boreki, una enjoy tu magoma makali, story kali na kila kitu kizuri, na hivyo vitu vyote vinapatikana hapa hapa Bongo FM 90.0 au vibana Dar es Salaam. Tuko vyedi, tuko vizuri sana. Karibu sana kama ndo unajiunga na sisi, of course tupo vizuri kabisa au vibana eh? Sawa, hii ni Nipe Tano na tuko na wageni hapa of course kutoka Tulivu Space. Tulivu Space tuna wageni hapa watajitambulisha bana hapo. Mambo vipi?
Bwana safi sana. Ni aje kaka?
Mzuka, wewe ndo unaitwa nani?
Ah, njema sana. Mimi naitwa Godson Kisimbi.
Godson Kisindi.
Kisimbi.
Godson Kisimbi.
Yes.
Sawa, kwenye Tulivu Space wewe ni nani pale?
Sisi tupo katika kamati ya maandalizi.
Okay. Nyie ndo kamati yenyewe sasa.
Yes, kamati ya maandalizi. Ndio kamati yenyewe.
Yaani ile kamati ya misosi, ukisikia kamati ya misosi vinywaji vikiwa vidogo tunawashika nyie.
Kila kitu sisi ndio tunasimamia mkuu.
Au vipi eh?
Yeah.
Sawa, niko na bidada pia hapo. Mambo mrembo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bora umecheka sana.
Nimefurahi ulivyoniita hivyo.
Au vipi? Karibu sana kwenye Nipe Tano. Wewe wanakuita nani?
Reina Frida Rwezaura.
Okay, kwa kifupi ndo Frida. Okay. Wewe pia kwenye Tulivu Space unacheza kama nani?
Wote ni waandaaji. Yeah, ni kamati ya maandalizi.
Okay.
Ni Utulivu Space.
Okay, sawa.
Yeah.
Utulivu Space leo ametufikia hapa ndani ya nyumba, wana jambo lao tarehe 20 mwezi huu wa saba, mwezi wa saba of course mwaka huu 2024.
Ndio. Tuseme
Si
Ni
Jumamosi ijayo.
yaani Jumamosi ijayo, yani wiki ijayo, tuseme tarehe 20 kaonekana mbali, tubakiza siku 6 tu, si ndio?
Jumamosi yani. Siku 6 tu ya.
Hakuna noma.
Yeah.
Natamani kujua ili wazo lilitokea wapi la utulivu.
Utulivu Space niseme tu ni mtu alikuwa na maono, kwa sababu unajua Watanzania sisi ni watulivu by nature.
Okay.
Ni kwamba hatujavaa ili vazi la utulivu. Hata unavyoenda huko unajua kabisa Watanzania tunasifika kwa utulivu wetu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba Watanzania ni watu watulivu, ndo mtu akaja na hiyo idea ya Utulivu Space, ndo kama sisi vijana tukaungana, tukajikuta tunapata hiyo idea, tukatengeneza ikawa initiative ambayo ndani ya hiyo initiative kuna mambo mengi ambayo tunafanya.
Okay. Okay. Okay.
Tulianza kufanya eventi za Utulivu Experience binafsi kwa watu wachache wachache.
Okay.
Lakini baada ya kuona kwamba tunahitaji kuipeleka hii iwe ni event ya kitaifa, ndo tukaja na Utulivu Experience ya kitaifa ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 14 Septemba katika ukumbi wa The Superdome uliopo Masaki.
Okay. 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 Okay.
Sasa wakati tunaandaa hiyo event ya mwezi wa 9, hiyo Utulivu Experience hiyo, ndo tukaja na hili wazo la kusema event kabla ya event kubwa tuwe na kitu ambacho kitaleta hamasa kwa watu ambao tutaweza tukafanya kwa pamoja ili tuweze kuanza kuivaa ile idea ya Utulivu Experience ya mwezi wa 9.
Ndio. Ndio.
Ndo tukaja na haya matembezi tulivu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo matembezi tulivu ni tukio kuelekea Utulivu Experience ya tarehe 14 mwezi wa 9.
Okay.
Kwa hiyo ni matembezi fulani hivi ambayo yatafanyika pale viwanja vya farasi almaarufu kama The Green.
Ushuani hapo. Master Bay, si ndio?
Yeah, Master Bay.
Kwa hiyo tukitoka pale tunaenda mpaka daraja jipya lile, tunaenda na kurudi.
Okay.
Baada pale katika viwanja vya farasi kita happen kuanzia muda ambao watu tutatoka kwenye matembezi mpaka saa 2 usiku. Kutakuwa kuna vitu, wasanii, ngoma, kila burudani ya kila aina.
Okay.
Vitakuwa pale uwanjani.
Unaposema matembezi tulivu, inamaanisha ni watu wanakuwa wanatembea ama mmeita jina tu?
Ni matembezi.
Watu wanatembea.
Hakuna kukimbia kwa sababu sisi ni watulivu.
Okay.
Kwani tupate shida? Yaani hatutaki shida.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tukasema tufanye tukio ambalo yani ni mazoezi ambayo ni kila mtu anaweza kafanya.
Okay. Okay.
Sio kukimbia. Unajua kuna watu wengine hatuwezi kukimbia.
Kuna watu ni vibonge, kukimbia ni kazi.
Umeona?
Vibonge wenye six packs wao wataka kabisa shida.
Sasa baada ya kuliona hilo tukasema hapana, kwa sababu hii utulivu ni vazi ambalo limemvalishwa Mtanzania. Kwa hiyo tunatamani kila mtu awe part ya hii kitu.
Okay. Okay.
Ndio maana tumejaribu kuweka matembezi. Kwa hiyo matembezi ni mtoto, mama, baba, mzee, mtu mzima. Yaani hata wale ambao wanaambiwa wasikimbie, huu ndio muda wa kujitokeza, kwa sababu tukio lenyewe ni bure, halina kiingilio.
Okay. Okay. Matembezi tulivu. Nimependa idea. Ni idea fulani hivi. Sidhani kama ishawahi kutokea.
Hapana,
Hapana,
Haijawahi
haijaitokea.
hapana, hapana.
kutokea, sidhani kama, sina kumbukumbu kama nishawahi kuisikia ama kuiona kwa macho yangu haya ya nyama. Ni idea nzuri sana. Upande wa ubunifu pia hopefully mtakuwa mna hiyo department, si ndio? Mmeweza kutakuwa na nini wakati sasa tunatembea? Na kutembea tutatembea kilomita ngapi, brother?
Okay, tutatembea kilomita 5 na kwa kuongezea tu kwamba unajua sisi Tanzania tuko tofauti na nchi zingine. Moja kati ya sifa ambayo tunayo ni utulivu. Na niongezee ile sehemu ambayo walisema kila mtu tutakimbia au tutatembea. Tutatembea kwenye nchi zingine hawezi hata kutembea. Kuna vita huko, kuna nini, lakini kutokana na utulivu ambao uko katika nchi yetu, si tutatembea tu, amani na utulivu.
Okay. Amani.
Kwa hiyo tutatembea mdogo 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 mdogo, kama unaweza kupiga story na nini, tutaenda tutarudi.
Okay.
Sasa baada ya matembezi kuna activities zingine mbalimbali zitaendelea. Humu kutakuwa na watu wa ngoma kama alivyosema, kutakuwa kuna wanamuziki.
Okay.
Lengo ni kusherehekea na kuthamini ile tunu ya utulivu ambayo tunayo. Tunachokihitaji Watanzania tuone ya kwamba sisi kama Tanzania tuna kitu cha thamani ambacho ni utulivu. Nchi zingine Afrika hawana, ila sisi tunacho na tunatakiwa tukithamini hicho. Yes.
Okay. Sawa. Kwa sasa kwenye zoezi lenyewe la kutembea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, si ndio? Umesema hizo ni kilomita kama 5 go and return, si ndio?
Kilomita 5.
Kwenda na kurudi.
Kwenda 2.5, kurudi 2.5.
Kurudi 2.5. Sasa pale kitachokuwa kinafanyika tu ni story baina ya watu, yani like to get together fulani hivi, watu tofauti tofauti tunapiga tu story, si ndio? Yeah, okay, nice. Na muda exactly ambao mnatakiwa kuanza hilo tukio ni saa ngapi na wapi hasa watu wanatakiwa mkutane?
Muda wa kuanza ni saa 1 kamili asubuhi kabisa, ni mapema sana.
Usiku, asubuhi.
Kwa hiyo kama mtu anaweza kajiandaa mapema nyumbani saa 12, saa 1 kasoro tayari yupo katika viwanja vya Farasi. Kwa tunaanzia matembezi yetu viwanja vya Farasi. Saa 1 tunaanza matembezi.
Okay. Na kuna kujisajili kwa aina moja au nyingine, aidha mtu anataka kujisajili na ili apate ruhusa ya kuwa miongoni mwa washiriki wa matembezi tulivu.
Usajili upo.
Okay.
Pamoja kwamba event yetu ni bure, lakini bado tutatamani kujua ni wangapi ambao wameweza kuhudhuria, yani kushiriki tukio letu la matembezi. Kuna linki ambayo mtu anajaza tu taarifa zake na sisi tunapozipata basi inakuwa inatusaidia. Ili asubuhi akifika tunajua kabisa huyu tayari ni wa kwetu.
Ambao sasa mtu anaipataje hiyo linki ambaye sasa hivi anatusikiliza, anatamani kuwa aje na familia yake au miongoni mwa watu ambao wanashiriki?
Linki tumeipin kwenye mitandao yetu ya kijamii ile ya Utulivu Experience, mtu na Utulivu Space, akienda pale juu kwenye link akikliki inampeleka moja kwa moja kwenye link ya matembezi.
Okay. Okay. Okay.
Lakini pia kuna namba ya simu ambayo tunaitumia.
Naomba tuhitaji namba.
Sawa.
Namba yetu ya simu ni 0756 375125. Nitarudia tena 0756 375125. Unaweza ukatutumia message iwe WhatsApp au kawaida, au ukapiga simu, sisi tutapokea na tutakupa maelekezo yote.
Sawa, unaweza kuirudia kwa taratibu na kwa utulivu ili kila mmoja ambaye anatamani kushiriki pia aweze kuiandika.
Yeah. Sawa. Namba yetu ya simu ni 0756 56 alafu 37 51 mwisho ni 25.
0756 37 51 mwisho ni 25 ama 25. Sawa, kuna noma. Sasa kwa wale mikoani tunatuma inakuwaje? Watu wa mikoani sasa like, hey, sasa sisi huko mikoani mnatutumia hiyo au inakuwaje? Wao wanashiriki vipi sasa huko mikoani?
Mimi nafikiri bado ana nafasi kwa sababu hili jambo ni la kitaifa, bado ana nafasi, wanaweza akasogea tu taratibu, na kwa sababu tumetoa namba ya simu, tuwe tukawasiliana, tutengeneze mazingira mazuri, namna gani watafikia wapi, marazi, makazi, ili tuone wote tunaweza tukatembea katika hali ya utulivu kabisa.
Okay. Hiyo sawa. Labda plani za kwenda huko kufanyia sasa mikoani kwa miaka inayofuata.
Kwa sababu hili zoezi ndo sio zoezi la kuisha leo.
Okay.
Tunaposema Utulivu Experience ni event ambayo
Zoezi endelevu.
Yeah.
yes, tutakuwa tunaifanya kila mwaka, lakini kutakuwa kuna zile activation ambazo zitakuwa zinaendelea hata mikoani. Tutakuwa tunafanya event ndogo ndogo za Utulivu Experience ili tuendelee kubeba ili vazi letu na kuwaonyesha Watanzania kwamba hii tunu inabidi tuithamini sana ya utulivu.
Ya utulivu. Kwa kiasi gani uko proud na amani na utulivu uliopo hapa Tanzania?
Kwa 100%.
Okay.
Yaani ninafurahi kuwa Mtanzania na hii hali inayoendelea hapa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuendelea kuwafanya Watanzania kwamba tutambue kwamba kwa sababu unapoenda nchi zingine ukishasema tu wewe ni Mtanzania, yani hata treatment inakuwa ni tofauti.
Tofauti, yeah.
Kwa sababu wanajua kabisa Watanzania ni watu ambao ni watulivu, wakarimu, wanapendana. Lakini pia hii kitu tuseme tu haijaja tu kutoka juu. Ni kitu ambacho kimetengenezwa, tumepewa na Mungu, lakini bado kuna viongozi wetu wameplay part mpaka Tanzania ikawa hivi. Kwa mfano ukiangalia mchango wa baba wa taifa,
Kabisa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere
ndio amepambana kwa kiasi kikubwa na huu uongozi uliopo mpaka sasa hivi.
sana, wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wanaendelea kufanya nchi yetu iendelee kuwa na utulivu. Kwa hiyo umeona matumizi ya lugha ya Kiswahili, pamoja na kwamba Tanzania tuna makabila zaidi ya 100.
Ndio.
Umeona lakini kwa ile matumizi ya lugha ya Kiswahili inaendelea kutufanya sisi tuweze kuelewana, kuishi kwa pamoja kwa upendo na utulivu wetu. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili pia imechangia kwa kiasi kikubwa sana.
Sana, kwa sababu imefanya watu tuelewane, imefanya lugha ya watu kuwa pamoja, kwa sababu pia napozungumza lugha na unaelewa, hiyo ni moja ya kitu ambacho kinatuunganisha sisi wawili.
Kabisa.
Kutofautiana kwa lugha ama kutokuelewana pia ndo chanzo cha sisi kutengana.
Kabisa kabisa.
Kwa ni chanzo cha sisi kuwa mbalimbali, kwa sababu sikuelewi unachozungumza, sikuelewi unamaanisha nini. Kwa hiyo siwezi, nitatafuta mtu ambaye naelewana naye na anaweza kunisikiliza, naweza kumsikiliza na tukaelewana. Ndo mtu pekee ambaye anaweza kukaa.
Yaani hapo ndo sayansi ya baba wa taifa ilipokuja.
Sawa, ujamaa na nini, unajua socialism ni kitu ambacho kinafanya Tanzania kuendelea kuwa na amani, kuwa na upendo, na tunamshukuru sana pia Mungu kwa sababu pia Tanzania of course ni nchi ambayo imebarikiwa pia watu wenye imani, wanaamini pia Mungu, wanaamini kwamba tunaliombea taifa letu kila kukicha na tunaombea amani iendelee kudumu na utulivu.
Yes, yeah. Yeah.
Hiyo ni kitu kizuri sana. Pia naona kama kuna watu pia wana maswali of course. Sawa, unaweza ukapiga simu yako hapa na ukauliza swali. Tunao hapa Utulivu Space, si ndio?
Yeah.
Ndio, ndio.
Pia kama una swali lolote, na nitaruhusu simu kadhaa kupitia 0738 336931 au 0738 336932. Tayari kwenye line kuna mtu hapa. Halo, niambie unaitwa nani na unapiga simu ukiwa wapi? Mambo vipi? Nakusikia. Unaitwa nani na unapiga simu ukiwa wapi? Huyo kapotea. Kuna mwingine hapa. Halo? Halo, mambo vipi? Bana, tuko vizuri, tuko fresh sana. Niambie unaitwa nani na unapiga simu ukiwa wapi? Ma Witness James. Sawa, haina noma. Mashahidi kutoka Usagara, una swali lolote kuwauliza hapa Utulivu Space? Okay. Ndio. Ni kweli. Sawa. Nashukuru sana. Utatoka Usagara? Basi nakubali sana, tuko pamoja mashahidi. Endelea kusikiza Nipe Tano ya Bongo FM. Sawa. Bana, mashahidi kawapongeza kwa kitu ambacho mmekifanya. Kwa kweli ni kitu kizuri sana, mnastahili pongezi, si ndio?
Shukrani sana, shukrani sana.
Haya, sawa. Na Tumezungumza Tanzania, tumezungumza Watanzania, tuko tu hapo tukizungumza utaifa. Na watu ambao pia sio Watanzania kutoka nchi mbalimbali pia wanakaribishwa kushiriki.
Wanakaribishwa kwa sababu tukio linafanyika nchini kwetu na tushasema Tanzania ni watulivu.
Okay.
Kwa hiyo manake utulivu wetu manake tunapokea kila mtu.
Okay.
Wanakaribishwa sana kwa sababu ni matembezi ya kila mtu.
Okay.
Wewe ukiwa Tanzania basi haya matembezi yanakuhusu.
Sawa.
Na kwa kuongezea hapo, sababu nyingine ambayo inawafanya wao wawepo Tanzania mpaka leo kwa sababu ya huo utulivu.
Ndiyo kaka. Utulivu.
Kwa waje tusherehekee kwa pamoja.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ni sikukuu ya utulivu.
Kabisa.
Kuelekea mwezi wa 9 kwenye Utulivu Experience.
Experience.
Yes.
Hatari. Kuna simu tena hapa. Hello? Kwenye line, hello? Poa, inakuwaje kaka? Kwema? Inakuwaje kaka? Poa, mzuka? Unaweza kupunguza sauti ya redio yako kwa sababu pia inasikika huko na itakuchanganya au itatuchanganya wote. Nakusikia, unanisikia? Nakusikia. Poa, unaitwa nani, unapiga simu ukiwa wapi? Kakonko, Kigoma, Kazimoto. Unaweza kupunguza sauti ya redio yako? Sogea mbali. Ndio Kazimoto, nakusikia? Wamekusikia na watakujibu. Umemsikia? Sawa. Okay. Basi sawa, watakujibu kaka. Watakujibu kaka Kazimoto. Tuko pamoja. Haya haya. Nani anaweza kujibu swali la Kazimoto?
Ameuliza kwamba hadi wenye mahitaji maalum wanakaribishwa, wanakaribishwa.
Maalum au kutembea. Okay.
Na lengo sisi kama tulivyosema hapo awali kwamba tunasherehekea utulivu wetu kama Watanzania. Hili ndio lengo kubwa kabisa la matembezi na hiyo event yetu ya Utulivu Experience ya mwezi wa 9.
Okay. Sawa. Simu nyingine hii hapa. Halo, unaitwa nani na unapiga simu ukiwa wapi? Halo? Halo? Anapiga simu afu anasikilizia kwenye radio. Sasa hiyo time sisi ya kusubiri pia inakuwa hatuna. Sababu time imekimbia. Mwingine huyu hapa kwenye simu, halo? Kwenye line ya simu unaitwa nani na unapiga simu ukiwa wapi? Nani? Unapiga simu ukiwa wapi? Okay. Karibu. Tunao Utulivu Space hapa. Nakusikia, tunao Utulivu Space hapa. Una swali lolote? Halo? Huyu kaondoka. Kuna mwingine hapa. Kwenye line, halo? Aya, sawa. Naona kama kuna tatizo fulani hivi la kimtandao. 0783 336931 au 0738336932. Mwingine huyu hapa. Kwenye line, halo? Ndio kaka, unaitwa nani na unapiga simu ukiwa wapi? Nakusikia, unaitwa nani na unapiga simu ukiwa wapi? Halo? Kweli. Sawa, tuko pamoja sawa. Mwingine huyu hapa. Kwenye line, halo?
Vipi hapo mjengoni?
Hapa tuko vizuri, unaitwa nani na unapiga simu ukiwa wapi?
Unaongea na Sako hapo, wala sio Kikiwero maarufu Sako, semaji la Nyundo Town, halmashauri ya mji wa Nanyamba, Mtwara, Tanzania.
Nakubali Mtwara, Mtwara. Mnatunyima nini Mtwara huko?
Mtwara wanangu, Mtwara kuche
Kuchele,
hapa tunasikiliza Bongo Flava.
Nakubali korosho za kumwaga na nini?
Hapa tutakaa kusema tu kwenye palizi la korosho hapa sasa hivi mambo yatakuwa vizuri. Sasa hiyo wetu utakuja Mtwara huku kufaidi hapa kwa Sako hapa, semaji la Nyundo.
Nakubali, tutaileta huko na Utulivu Space, tunatembea tu kwenye mashamba ya korosho na nini, tunaokota tu korosho.
Ya, korosho kama zote kakaangu. Yaani hapo nakaribisha tutafune mwanzo mwisho.
Hakuna noma, tunao Utulivu Space hapa mjengoni of course, na una swali lolote kuhusiana na matembezi tulivu?
Mimi sina swali, ila naomba tu niwapongeze kwa kutupa madini ya kutosha hapo mjengoni.
Ndio.
Yaani kikweli tumehabarika, tumeelimika kupitia Bongo FM na hao viongozi.
Ndio.
Yaani kikubwa tupe elimu, wasikate tamaa. Kondo ushauri wangu kwa hao viongozi.
Naku oya.
Sasa Kangwe, karibu Mtwara bwana, tafune korosho kwa sako hapo mwanangu, Mtwara kwa sako hapo Nyundo Town hapo.
Nitakuja. Oya, semaje? Mimi nitakuja, mzee wa Nyundo Town, nitakuja huko Mtwara.
Basi umesikia kakangu?
Oya.
Wewe mwanangu, namba hiyo hapo ichukue namba yangu hiyo. Nipigie simu mwanangu, uje utafune korosho zimeshaanza huko kakangu.
Sina ishi ya 96 hapa.
Hizo mwanangu ichukue mwanangu, tuwasiliane. Bongo FM huko nasikika kama iko huku Mtwara mwanangu, unyama mwingi.
Na nakubali sana wanangu wa Mtwara kote, Tandahimba, sijui wapi Wanangu wa Nyundo.
Na wanao wa Nyundo, wanao Town hapa semaji zako.
Na semaji zako, nakubali wanangu wa Nyundo Town. Tuko pamoja.
Basi haina shida, karibu Mtwara kakangu. Mimi nachia line hapa zako semaji la Nyundo.
Hakuna noma.
Mtaungo anaongea.
Hakuna noma, anaachia line semaji na kuna mwamba mwingine hapa. Hello. Naam, unaitwa nani, unapiga simu ukiwa wapi?
Naitwa Elisha Kaema, napiga simu nikiwa Uvinza, Kigoma, Tanzania.
Yaani kama sikusikii vizuri fulani hivi. Punguza sauti ya redio yako. Okay, umesema unaitwa nani?
Sema naitwa Elisha Kareze, napiga simu nikiwa Uvinza, Kigoma, Tanzania.
Elisha kutoka Kigoma, Tanzania. Una swali lolote?
Hapana, ila tu nawapongeza hao vijana kwa event walioifanya nzuri sana.
Sawa.
Alafu pia ningependa kuuliza kuwa baadhi ya event kama hizo waga wanaweka hata vizawadi vidogo vidogo
Okay.
pia kuna kuandika majina ya washiriki vipi.
Sawa. Nashukuru sana kaka. Umemwelewa eh?
Yeah.
Kuna vizawadi vyovyote kwa washiriki? Like ukimaliza asante kwa kushiriki bwana, kuna hichi kipaseli hapa, kimfuko kina labda peni na nini. Najua zile zawadi ni nyingi, au kuna maji, najua zile.
Maji yatakuwepo. Lakini kwa sababu ndo tunaanza, ni vitu ambavyo tutaendelea kuvifanyia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo wajipange.
Wajipange, si ndio?
Yes, na kwa kuongezea hapo, kwa kila mshiriki anaweza kapata certificate ikiwa kama ni kumbukizi.
Ndio. Kitu kizuri sana kwamba niliwahi kushiriki.
Yes, kwamba akikaa yeah.
Hicho kitu kizuri, pongeza.
Yaani akikaa nyumbani anaangalia anasema, nilishiriki matembezi tulivu siku moja.
Hiyo safi.
Yeah.
Na mmejiandaa kupokea watu kama wangapi? Yaani unajua kuna zile bana hapa sisi kwa hapa labda watu 300, alafu wanakuja watu 10,000. Itakuwa inakuwafukuza mwezi na wote mmewaita, si ndio?
Yeah, sure.
Mmejiandaa?
Sisi tumejiandaa.
Ndio.
Sana.
Tumejiandaa kupokea kuanzia watu 500 na kuendelea. Kwa hata wakifika 10,000.
Nyie safi tu.
Sisi tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana.
Mimi Gangana, Neligwa Nice. Sio mnamjua Step Daddy, wote sisi tutakuja.
Karibuni sana sasa.
Karibuni sana. Yaani nitafurahi sana kuwaona.
Lazima sasa kutembea tu Gangana, kutembea kukimbia ingekuwa kukimbia kukimbia.
Sisi tutakuwa mstari wa mbele kabisa pale.
Of course pale papa.
Na Bongo FM tutakuwa pamoja mbele kabisa.
Of course na Bongo FM kwa ujumla, of course tutakuwa pale
Yeah.
Yeah.
pamoja. Bana bosi wetu pia Ana Wilel pia atakuwepo pale. Watu kibao, sababu Jumamosi the week, ni weekend.
Sawa sawa. Yeah. Ni weekend.
Yes.
Yeah.
Kuna mavazi maalum, either labda mtu anatakiwa avae nini, au mtu anaweza kuja hata na kanda mbili pam pam, uzuri tu sikutembea. Anavaa chochote.
Yeye atakachoona kiko comfortable kwa yeye kutembea, kwa sababu hatuna ile kuanza kumbanabana mtu, kwa sababu hii sio mbio.
Okay.
Mbio ndio at least ina mavazi maalum, lakini kwa sababu haya ni matembezi, kuna watu wanatembea kilomita 10 na akiwa amechomekea.
Amechomea ni kweli.
You get eh?
Amevaa mokasini.
Yes. Kwa hiyo manake yeye atakapojisikia kwamba atakuwa comfortable, Hatumkatai.
Sasa hiyo kitu kizuri.
Lakini pia kwa ushauri, sisi watu wa mazoezi wakivaa zile nguo za kimazoezi itakuwa unyama sana.
ndio itakuwa fresh,
Lakini kwa kuongezea pia tutakuwa na jezi maalum za utulivu.
Okay.
Kwa hatumkatazi mtu kuja na za kwake, anaweza kaja na za kwake, lakini kutakuwa kuna jezi maalum ambazo sisi tumeziandaa na zitakuwepo siku hiyo, zinauzwa hapo.
Okay.
Yes, kwa tunawakaribisha sana watu.
Okay, hiyo nzuri kwamba ukitaka tuwe kama unataka jezi za utulivu, matembezi tulivu zipo, lakini hatujakataza pia wewe uvae la nguo yako utoke nayo nyumbani.
Za utulivu, matembezi tulivu zipo. Yes.
Hiyo safi sana hiyo. Hiyo inakuwa fresh. Sasa wale wasanii mmesema kutakuwa na wasanii, si ndio?
Yeah.
Akina Sholo Mwamba hao.
Mpaka sasa Sholo Mwamba tayari amekwisha confirm.
Sawa, atakuwepo.
Atakuwepo.
Oi baba, sembe tembele bamia ma.
Watu watacheza sana.
Moja ya wasanii noma sana wa Singeli, huwa anaamsha vibe lake kama hujawahi kuliona. Karibu sana pale viwanja vya Farasi au Vibana hiyo tarehe 20.
Tarehe 20.
Sasa yeye ataperform wakati gani? Atakuwa tu miongoni mwa watu ambao wanashiriki kwa kutembea, ama baada ya kutembea sasa kuna ile after party
Baada ya kutembea kutakuwa kuna stage mle ndani. Yaani kuna setup kabisa hadi mabanda, kutakuwa kuna mabanda ya maonyesho, kuna stage, yani ipo, yani setup ambayo iko imekamilika.
imewekwa? Hello?
Kwa maana yake tukisharudi kule kwenye matembezi ndio burudani sasa zinaanza. Kutakuwa kuna kikundi kingine kinaitwa Safi Theater, sijui kama unakijua, wanaruka sarakasi, ngoma, Kwa yes, nao washa confirm, lakini pia tutakuwa tuna trainer ambaye atakuwa anafundisha watu wa aerobic zile za mazoezi pale pale uwanjani, yani baada ya kurudi zile hamasa sasa yule trainer atajua atawafanyiaje na nyimbo, si unajua pia kutakuwa kuna DJ, kwa hiyo kita happen.
Okay. Okay. Nakijua. Yeah, unaoma sana acrobatic nini Okay. Hatari, watu watacheza hapo noma.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaja wewe na familia yako yote.
Yes.
Ni family day that.
Family day.
Family day.
Sasa kuna hii pia inaweza kuwa ni changamoto na sijajua nyie mtaisolve vipi. Kuna watu wanatoka mbali, either Bagamoyo, Kibaha, huko Pwani, unajua zile wanatoka mbali sana kuja kuifata
Matembezi tulivu.
Matembezi tulivu.
matembezi tulivu. Sasa lazima waje na usafiri wao na lazima uweke sehemu kwa maana ya parking. Hiyo pia mmezingatia watu waweke parking watoke, sasa tuanze kutembea.
Parking. Parking pale kwenye viwanja vya farasi ipo ya kutosha sana.
Ya kutosha sana.
Oh, sasa mnashindwaje kuja huko?
Yani washindwe wao tu.
Sasa inabidi waje na ulinzi.
Na ulinzi upo wa kutosha pia. Upo wa kutosha sana.
Ai.
Hilo tunawahakikishia.
Tumejipanga. Tumejipanga.
Basi sasa hiyo hakuna kisingizio cha wewe kutokuja.
Yeah.
Mimi sipendi kukimbia, haya ni kutembea.
Ni kutembea.
Sasa mimi gari yangu nitapaki wapi? Parking ipo. Sasa mimi nitasikia kiu, maji hapo.
Yeah. Kila kitu kipo.
Sasa mimi nitavaaje? Nguo pia zipo.
Nguo zipo.
Sasa unashindwaje kuja?
Mwingine atasema watoto tutawachaje nyumbani? Njoo na watoto wako.
Wako.
Kuna sehemu maalum kwa ajili ya watoto pia. Baada ya matembezi watoto watakuwa na muda mzuri sana wa kucheza, kutakuwa na michezo ya watoto.
Hello.
Kwa hiyo yani ni family day. Kwa hiyo mtu aje na watoto wake, familia kwa ujumla. Tarehe 20 mwezi wa 7 wote tunakutana viwanja vya Farasi.
Okay. Kuelekea utulivu experience mwezi wa 9, si ndio?
Ndio.
Mimi natamani pia kujua lengo kubwa ni nini?
La
Utulivu experience.
spirit ni ile ile. Tunasherehekea utulivu wa Mtanzania.
Kuhamasisha
Ni tuseme tuna
okay.
kuhona yani ni kuthamini.
Kuthamini.
Kuthamini. Okay.
Tunathamini hiki kitu, hii tunu yetu isio ni vazi lisiloshikika la utulivu kama Mtanzania.
Okay. Hiyo sawa sawa.
Tutafanya hiyo ya mwezi wa 9 sasa, nagusia tu kidogo lakini
Kwa sababu si ndio load tu.
Yes.
yes.
Tutazungumza hii, lakini kikubwa hata watu watakaofika pale
Wajue kabisa.
wataelezewa kuhusiana na hiyo ambayo itakuwa ni climax, ndio?
Kuhusiana na main event. Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni event ambayo itakuwa kidogo kuna hii kumwenzi baba wa taifa, namna gani ameweza kutufanya tukawa wamoja na tukaendelea kuwa watulivu. Kwa hiyo pia tutakuwa tuna hii, unajua Tanzania tuna hii ya utani wetu. Kwa hiyo ni tukio ambalo tutalifanya pia mwezi wa 9 kwenye ukumbi wa The Superdome. Manake kutakuwa kuna comedian ambao watakuwa wana perform wakiwa wanaelezea hii theme ya utulivu. Lakini hapo tutakuwa tunaangalia mziki wetu ulikotoka mpaka ulikofika. Yaani tunataka kuonyesha utulivu wa Mtanzania kupitia sanaa.
Sana
Ndio kupitia hivyo ndio maana tunafanya pia kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
na michezo hiyo nzuri, na kutakuwa na mgeni rasmi.
Yes. Mgeni rasmi atakuwepo, mpaka sasa hivi bado haja confirm, lakini bado tunasubiria kwanza atupe ratiba zake, maana wale si unajua kidogo ratiba zinakuwa kidogo zimekaba, lakini Mpaka sasa hivi uhakika kwamba tunafanya kazi na watu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo
Na michezo hiyo nzuri.
Michezo.
pamoja na taasisi zake ikiwepo BASATA, COSOTA, BMT, Bodi ya Filamu, yani wote tuko nao, tunafanya nao kwa sababu hili jambo linadondokea kwenye wizara yao.
COSOTA wote hao. Kabisa. Hiyo nzuri hiyo. Na kwa maelezo zaidi apart from hiyo namba, pia wanaweza kuwa follow kwenye mitandao ya kijamii kupata updates zinazoendelea, mgeni rasmi nani na nani ameconfirm atakuwepo, watu mastaa mashuhuri wanaitwa sio, ambao pia watakuwepo.
Kabisa ya. Watu mashuhuri ya.
Unaweza kufuata ukurasa wa Instagram
Utulivu Space au Utulivu Experience, zote mbili.
zote.
Kuna Utulivu Space na Utulivu Experience.
Experience.
Na pia kwenye haya matembezi kuna nafasi pia wale watu wa huduma, bado nafasi ziko wazi kwa yule ambaye anataka kufanya biashara siku hiyo, nafasi iko wazi. Anaweza pia kututembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii aweze kupata taarifa zaidi, lakini pia anaweza akapiga ile namba ambayo tulitaja hapo awali.
Mitandao ya kijamii.
Kuna shida. Simu, napokea simu mbili za mwisho, na kama una swali ama kama una maoni ama pia una pongezi pia unakaribishwa. Unaitwa nani na unapiga simu ukiwa wapi? Halo?
Halo?
Halo? Okay, sawa, naona kama hatusikilizani kidogo. Sasa Bi Frida, mimi ningeomba uchague tu wimbo mmoja hapa tucheze, turuke kidogo afu tuje tumalize.
Mimi tena.
Wanasema ladies first. Mtoto wa kike kwanza, tuambie unataka ngoma gani turuke hapa, we tujiandae na tare.
Koma sava.
Mbona kama ulijua hivi Neligo kwamba koma sava, kwamba koma sava, koma sava. Neligo, mbona kama ulijua hivi?
Ndo habari ya mjini sasa.
Kweli? Sio
Chris Brown atakujibu.
Sawa, basi hakuna noma. Kama ndo kwanza unajoin na sisi, karibu sana. Bana, sehemu sahihi kabisa. Hii ni Nipe Tano ya Bongo FM na tunao hapa Utulivu Space, wana jambo lao kubwa sana. Tarehe 20 mwezi huu, Jumamosi ijayo, ni matembezi tulivu. Yaani unatembea taratibu, piga story bana, naomba namba yako. Siku nyingi nilikuwa nakutafuta kwenye mitandao ya kijamii. Leo nimekuona, nashukuru bana. Nilikudm, ukujibu. Basi sawa. Mimi wasijibu DM. Unajua unakutana na watu tofauti tofauti, si ndio?
Yes.
Hiyo pia ndio faida yake, si ndio?
Ni muda wa kunetwork hapo.
Network. Kama kuna mtu alikuwa anamtafuta Frida kitambo ampate, hiyo ndio siku sahihi.
Tutakutana kwenye matembezi.
Neligo sasa sijui leo utatoa namba yako. Kiboga Mask Sparks DM ukakataa. Tulia wewe kuna nice wewe nakupiga. Chaku of course, malizia kwa anayetusikiliza sasa hivi.
Cha kumalizia, mi kikubwa nipende tu kutoa wito kwa zile jogging clubs zote.
Ndio.
Ni muda huu wa kuutumia kukutana kwa pamoja katika matembezi yetu tulivu.
Ndio.
Wanakaribishwa sana katika viwanja vya farasi.
Ndio.
Wote wa Tanzania.
Wote wa Tanzania na wasio wa Tanzania wanaoishi Tanzania mnakaribishwa sana.
Wote na wasio wa Tanzania. Yeah.
Tusherehekee utulivu ambao tumebarikiwa, tunu tuliobarikiwa hapa Tanzania.
Kabisa.
Sawa, utarudia kutaja namba alafu kwa mtu yoyote utaenda taratibu ili pia wapate maelekezo zaidi.
Okay. Sawa sawa.
Okay.
Namba yetu ya simu ni 0756.
0756 37 51 25.
Yes, 37 51 25. Yes.
Kwa mara ya mwisho
0756 37 51 25.
0756 37 51 25. Hiyo ndo namba ambayo unaweza kama maelekezo, kuna vitu pia utamani kuuliza, unaweza ukawa check bana. Kikubwa tudumishe amani tuliobarikiwa au vipi? Tunaendelea kumwenzi baba wa taifa hili au vipi, muasisi kabisa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa kufanya tuwe na amani, kufanya kuwa tumetulia, yani kwa maana ya utulivu, na ndo wazo pia huko lilipotokea la Utulivu Space
Nyerere. Yes. La utulivu.
Ndio.
pamoja na Utulivu Experience.
Experience.
Yeah.
Lakini kabla ya yote tunayo matembezi tulivu
Tulivu.
Tulivu.
tarehe 20 mwezi huu wa 7.
Mwezi wa 7.
Usikose, njoo wewe, njoo na familia yako, tutulie, tutembee taratibu, tuzungumze, si ndio? Bana, mimi nashukuru kwa muda wenu, si ndio?
Yeah. Asante sana.
Shukrani sana.
Au kuna chochote?
Bado ule mziki sijausikia.
Cha kuzungumza. Mziki gani ule utaka sasa huo? Tuutafute hapa.
Unaitwa Tanzania.
Tanzania?
Yes.
Yeah.
Tanzania kaimba nani?
Harmonize.
Harmonize Tanzania.